Pesa zangu zote.
Eti unaitwa daktari?
Eh.
Daktari wa nini?
Anakaa mchawi huyu babe. Anakaa mchawi, si nilikuambia?
Sikuamini. Hakuna pesa nadhani umenitumia.
Nilikuwa nampea pesa daktari tujenge nyumba ya kifahari.
Hakuna. Hakuna.
Lakini nafika pesa zangu hakuna. Ni kubonda raha tu anabonda.
Hakuna pesa umenitumia.
Hawajui story, hawajui pesa, hawajui story na pesa.
Pesa gani? Nataka tuambie ni pesa gani hizo. Tuambie ni pesa gani? Lanez, tusahau
Kaza.
Cheki Lanes.
tukutane.
God, mwende mwenye mkwende tu.
Mimi sikujui. Tukutane. Sidhani kama tutaje.
Mrudishe, lakini mrudishe tu pesa zangu.
Na wanataka uone vile itakuwa, tusikie ni yapi ambao wanataka kutuambia wakiwa hivyo. Kwa sababu unajua mimi hupenda kuleta mtu kama mwenyewe hajatarajia.
Hata naona ndo hao wameweza kufika.
Guy, kwani rada ni gani tena hapa?
Precious.
Wajinga nyinyi.
Guy, surely.
Mnafika
Look at you.
Huku ni wapi?
wajinga.
Babe, si nikwambia huyu
Unafanya nini hapa?
Wajinga.
mchawi babe. Babe,
Unafanya nini hapa?
Wajinga. Peter.
I show you.
You're stupid.
Unafanya nini hapa? Nakuuliza
Look at this one.
Stupid.
Unafanya nini hapa?
Hebu kaeni chini kwanza.
You are very stupid.
unafanya nini hapa?
Kaeni chini kwanza.
Unafanya nini hapa wewe?
Tulia, tulia, tulia.
Huyu ni mchawi huyu.
Kaa chini kwanza.
Mchawi wa wapi?
Kaa chini kwanza. Kaeni chini kwanza tusikizane.
Mchawi wa wapi?
Kaeni chini kwanza tusikizane kwanza. Ehe.
So kitu mimi nauliza, kitu ambacho mimi nitawaambia, ndauliza. Unasikia unaitwa Peter. Peter, unajua huyu?
Huyo? Ah, huyo hata simjui mimi.
Unijui.
Simjui.
Ati unijui. Mimi si boy bibi yako.
Na unajua huyu?
Simjui hata in fact.
Umjui? Na mbona unatoka hapo na kuanza kumshambulia?
Mtu ndo unashangaa. Huyu ni mwanamke aina gani? Sijawahi muona.
Huyo amefika acha hapa. Amefika acha hapa.
Na wewe umefikaje hapa?
Ulikuwa unajua wewe huyu ni nani kwako? Wewe unamjua kama nani? Wewe ulikuwa unamjua kama nani? Msichana wangu, unajua huyu?
Huyu ni bibi, huyu ni mzee wangu.
Ehe.
Na hata nashangaa amefika aje hapa. Ako na ujinga.
Wewe usijali, si unajua kazi yangu. Vile mimi nafanya kazi yangu. So ndio kitu mimi nauliza. Kazi yangu wewe unajua vile nafanya na nimefikisha watu hapa. Kitu mimi nauliza Peter. Nimeona vurugu fulani ambao ulikuwa unasababisha pale ya wanawake. Nataka uniambie ukweli, huyu mwanamke ni nani kwako? Na huyu ni nani kwako?
Huyu. Huyu ni fiance wangu huyu.
Fiance.
This is my fiance.
Na huyu
I don't know, simjui.
Na huyu
Simjui huyu.
sahi sasa, sahi haujui huyu.
Yeah.
We.
Peter.
Yaani haujui totally, haumjui.
Unaniruka.
Simjui huyu. Amefikaje hapa kwanza? Amefikaje hapa?
We. Yaani Peter haujui Lanez.
Sijui, simjui Lanez.
Haujui bibi yako. This is your wife.
After unakula pesa yangu ati unijui. Sasa ndio unaruka, unaruka, si ndio? Unaruka wewe mzee. Unaniruka sai. Huyu sasa chika anafanya nini hapa?
This is my fiance.
Fiancé wa nani?
Side chick mgani?
Sasa between Precious na Lanez, who is your wife and who is your
This is my current fiance.
Daktari, unasikia nini unaambiwa?
This is your current fiance.
Daktari, wewe unasikia nini vitu naambiwa?
nasikiza.
And what about Lanez? What about Lanez?
Lanez, we have been dating miaka 5 iliyopita. Yeah.
So kumaanisha wewe usha move on.
Yeah, ni mimi nime move on na venye nilikuwa na date na Lanez, huyu alikuwa.
Na
Na sasa mimi nauliza, wewe wakati ulikuwa una date huyu, ukasema ume move on. Kwa nini ulianza ku move on na pesa yake ukikula?
na ulikuwa usha move on within those 5 years.
Anakula pesa yangu. Daktari anakula pesa yangu.
Umekuwa ukikula pesa za
Kwani unakula pesa?
Anakula pesa.
Kwanza wewe ni nani?
Wewe unataka kujua mimi ni nani? Mimi nijibu swali yangu. Uli move on. Kwa nini uli move on na pesa yake?
Alikula pesa yangu, sasa ali move on. Anatumia pesa yangu kulisha msichana mwingine hata simjui. Si ndio?
Pesa gani umenitumia?
So ndio hiyo umemvalisha naye. Unajifanya hujui pesa yangu yenye nimekuwa nikitumia.
Lanez hajakuwa akikutumia hela hizo for within that time of 5 years tangu waende Canada, hajakuwa akikutumia pesa yoyote.
Lanez tuliongea mwaka wa kwanza akienda huko. Yeah, mwaka wa kwanza peke yake.
Na pesa hujakuwa ukikula.
Ruka tu, ruka.
Pesa ina mimi siruki Lanez.
Endelea tu kuongea uongo. Endelea tu kuongea uongo.
Uongo gani? Uongo gani?
5 years talking video calling. Alafu hapa
Wapi?
Kumbe pia mlikuwa mna video call
hapa unaruka nini? Anani video call moja ananiambia ati sina chakula.
na anaruka.
Namtumanishia. Nilikuwa namtumanishia pesa ngapi? Sema. Kama sikuwa nakutumanishia pesa.
Pesa gani? Pesa gani?
Nimtumie pesa. Kumbe badala ya kukula pesa, ati ununue chakula, unaenda unanunulia manguo. Unanunulia msichana mwingine manguo.
Unajua nashangaa mlinipata aje? Mlifika aje hapa? Mlifika aje hapa?
So kitu mimi ndio nitakwambia, wewe ulichukua pesa za wenyewe na umekula pesa kwa sababu ya kujifaidisha wewe mwenyewe, na kitu ambayo umekula nazo pesa ni kitu ambayo umekuwa ukiweka mwanamke. Wewe unasema hujui huyu.
Na huyu anasema amekutumia pesa. Na alikuwa ameniita akaniambia kuwa nikuje niweze kushughulikia maisha yenu vile inavyokuwa. Sasa hapo ndio mimi nataka ujiulize mimi ni nani. Na kwanza kitu ambacho mimi nitakwambia, pesa za wenyewe ambazo ulikuwa unatumia.
Arudishe.
Tunataka pesa za wenyewe.
Arudishe hapa. Nataka arudishe pesa zangu. Saizi daktari, arejeshe pesa zangu zote.
Eti unaitwa daktari?
Eh.
Daktari wa nini?
Si eti daktari, arudishe tu pesa.
Pesa gani Lanez?
Asidanganye hapa amekula pesa zangu alafu anajifanya hapa.
Pesa gani hizo? Pesa gani hizo?
Rudisha, rudisha pesa. Rudisha hela zangu zote.
Hela zako sina. Sina pesa zako.
Enda utafute. Sijui vile utatoa.
Sina.
Hela nataka.
Umekula pesa zote Mr. Peter.
Hakuna pesa nimekula mimi. Pesa
Na si pale airport niliona ulimuita babe.
Yeah, nimekuambia kwamba tumekuwa tukidate na yeye before aende Canada, si ndio? Yeah, tumekuwa tukidate na yeye na tulikuwa tukidate na yeye na huyu alikuwa pia, lakini hawako wanajuana.
So
Cheki.
Unaona?
Hata wewe mzee hakuna kitu tunasema na wewe. Hebu toka.
Toke niende wapi? Huyu ni nani?
Toka, toka, toka penye ulitoka.
Huyu ni nani?
Kiza Lanez, kitu ambacho mimi nitakuuliza.
Toka nenda. Atoke daktari, mimi sitaki na kitu nahitaji hapa ni hela zangu zirejeshwe hapa. Hivyo ndio nataka unisaidie.
Unajua ile kitu inauma Lanez, ile kitu inauma Lanez.
Hizi maneno mengine sitaki.
Ninaelewa, mimi naelewa.
Ehe.
Naelewa kitu ambayo inamsumbua.
Yeah.
Lakini mimi ile kitu nataka kujua. Ninaelewa kitu ambacho mimi nataka kujua. Wewe ulimtumia pesa na anasema sasa hakujui.
Ndiyo daktari. Ananiruka. Hata anijui.
Sasa mami, umekaa naye miaka ngapi? Wewe umekaa naye miaka ngapi?
For 10 years for now.
10 years.
Unaona huyu
Yeah.
Na ulijuana na Lanez for how long?
Tumejuana na Lanez before huyu, tulishajuana na huyu.
Hao watu wanakuwa na ukora mingi sana, na hiyo ukora ndio itawaponza.
Yeah.
Hiyo ukora ambao wanaendelea.
Yeah, tulishajuana na huyu alafu Lanez alifuata mwisho. Sasa tulikuwa na wadate wote wawili. Unaona? Alafu Lanez akaenda.
Tuna date wote wawili. Anani video call, anaacha ako peke yake. Ako peke yake kwa room. Msaidie na pesa. Eh?
Yeah. Na pesa ulikuwa unamtumia like in a period of
Bi Kenya, sijakwambia. Amekula pesa zangu for 5 years down the line. Hadi leo nikikuja nikamtumanishia yenye ana travel nayo. Alikuwa anaekea mafuta kwa gari
Kwa hivyo
Kutravel kuja wapi?
akuje kunipokea kwa airport.
Kuja wapi?
Lakini cheki kitu ananiletea.
Airport.
Ananiletea nini kwa airport?
yani mpaka unamtumia pesa akuje kukuchukua airport.
Na filie tank full tank.
Hakuna pesa ametuma hapa hivi.
Alafu ona vile anakuja.
Hakuna venye ametuma hata airport nimejitolea pesa zangu mwenyewe.
We.
Nikakuja kumpokea juu ya familia yake. Unajua familia yake?
Wanakutambua.
Yeah.
So familia ya Lanez wanakutambua.
Kwanza brother yangu
Familia ya Lanez, juu nilikuwa siku yenye Lanez alikuwa ana travel. So akaniambia Lanez anarudi. Yeah.
Kwa hiyo pia wao walikuambia apart from Lanez kukuambia.
Yeah, waliniambia. Yeah, saa huko kwa nyumbani hawajui mimi kuna bibi mwingine.
Bi Kenya, huyu anajifanya, huyu anajifanya.
Hawajui.
Ni kujifanya.
Huyu Peter anajifanya. Unasikia? Alikuwa anajua vizuri na wasili leo kutoka Canada.
Leo.
Vizuri vile uliona tulikuwa naye wapi? Airport. Sasa anaanza kuniruka ati hanijui. Alafu anakula pesa.
Akutambui.
Anitambui kama bibi yake.
Unajua nashangaa ulifikaje hapa? Na huyu ni nani? Huyu ni nani? Nimesikia anaitwa daktari.
Anakaa mchawi huyu babe. Anakaa mchawi, si nilikuambia?
Si mchawi.
Anakaa mchawi.
Sikuamini.
Mchawi.
Si nilikuwa mapema.
Unataka kumaanisha Lanez ni mchawi ama ni daktari ndo mchawi ama ni nani mnaita mchawi hapa?
Alifikaje hapa? Nataka tuambie alifikaje hapa.
Alifikaje hapa? Lanez mwenyewe.
Asubuhi ametusumbua huko airport.
So mlikuwa mnafikiria mkimalizania hapo itaishia hapo. Mambo haijaisha. Sasa ndio mambo yameanza kukua mbaya zaidi, na ndio sasa nataka niwaonyeshe vile mnavyokula vitu za mtu na kuregesha inawashinda. Nataka mregeshe, mtaregesha kama mjatarajia.
Kwa lazima.
Na ndio mnajifanya, hata mkijifanya hapo mjionyeshe vile mnajua. Mimi unajua ninawaangalia kwa sababu
Sijapata pesa zangu.
Nauliza huyu ni nani?
wewe usijiulize, usipoteze.
This your ex or your what?
Unaitwa
Whichever you see, whichever you see, all I need is my money back.
Siwaelewi.
Unasikia? Unasikiza?
Pesa gani hizo? Pesa gani?
Pesa yenye umekuwa ukitumia, usijifanye.
Hakuna pesa phone.
Wewe toka ujui pesa umekuwa
Hakuna pesa. Hakuna pesa yako.
Hakuna pesa
ukikula.
Hakuna pesa.
hapa hivi.
Unasikiza?
Hakuna pesa yako.
Wewe lady nyamaza.
Na hakuna kitu tunaongea na unasema ulinitumia pesa, tunaweza confirm.
Hakuna pesa yako. Hakuna pesa yako.
Sasa to confirm.
Sasa uconfirm na yeye nishaona kila kitu na vitu ambazo alikuwa anakupea.
Ushaona na wapi?
Yeye amekuwa akikupea pesa. Na pesa ambazo amekuwa akikupea, amekupea pesa, akikwambia ufanye maendeleo, muendeleshe biashara.
Imagine
Project. Tulikuwa na project mingi daktari.
Hakuna pesa nadhani ulinitumia.
Nilikuwa nampea pesa daktari, tujenge nyumba ya kifahari.
Hakuna. Hakuna.
Lakini nafika pesa zangu hakuna. Ni kubonda raha tu anabonda.
Hakuna pesa ulinitumia.
Hata na wewe unisaidia kidaktari.
Mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia kwa sababu hii shida ambayo unapitia na mtu kuchukua pesa zako ni kitu ambacho si kitu ambacho cha kawaida. Yeye vile anavyojifanya anajifanya sijui nini.
Ni kujifanya anajifanya anijui.
Unaona hata hiyo nyumba ambayo hataki kukupeleka.
Anajifanya tu.
Hiyo nyumba ambayo hataki kukupeleka.
Kujifanya nini?
Anajifanya anijui.
Kujifanya nini?
Sitaki hata ujifanye sana.
Hakuna kujifanya hapa.
Wewe rudisha tu pesa zangu, rudisha hela.
Pesa gani? Nataka utuambie pesa gani?
Si pesa gani? Acha kujifanya.
Pesa gani?
For a period of 5 years mmekuwa tu mkibonda pesa za Lanez. Mnajiweka tu maisha starehe, soft life.
Imagine Bi Kenya. You can just imagine.
Na amjui pesa yenye Mr.
Pesa gani hiyo kwanza? Hakuna pesa yote.
Peter amekuwa akispend kwako.
So au wamejifanya
Ushawahi jiuliza hiyo pesa inatoka wapi?
hao wamejifanya wataki kuleta pesa.
Ehe.
So wamejifanya hivyo na wamejifanya wajanja wataki kuleta pesa.
Na wanajifanya wajui story, hawajui pesa, hawajui story na pesa.
Pesa gani? Nataka tuambie ni pesa gani hizo. Tuambie ni pesa gani?
Si hao wamejifanya. Wacha wajifanye vile wanajifanya.
Hiyo ni pesa.
Unajua wana pretend it's like wao ni watu wapya, ni it's like ni watu
Hakuna pesa Lanez
Yeah.
wametokea tu pale kwa kichaka wakakuja hapa.
amenitumia. Lanez, tusahau
Tukaanza.
Cheki Lanes.
tukutane.
God, mwende, mwenye mkwende, mkwende tu.
Mimi sikujui, tukutane. Sidhani kama tutaje.
Mrudishe, lakini mrudishe tu pesa zangu. Kwendeni.
Unajua ile kitu mimi nitakwambia.
Hey, oh Mr. Peter na Precious, wow.
Si unaona wameenda na wametoka ni kama wameenda.
Eh, uende daktari.
Eh.
So wacha waende, mimi nitajua vile nitafanya.
Urudishe pesa.
Wote.
Warudishe tu pesa zangu.
Unaona hiyo nyumba ambayo anajifanya wanaenda?
Eh.
Nitafanya tutafika kwa hiyo nyumba.
Lini?
Tutafika. Kitu ambacho nitakwambia kwa sasa hivi muda umeenda na mimi sitaki tuwafuate sasa hivi. Nataka kuwafanyia kitu ambacho inaitwa surprise. Yaani surprise.
Eh.
Si hao waende, wamejua wamefaulu waje kuonyesha mahali.
Ndio.
Mimi nataka kesho mimi nipo nitakusaidia. Na kesho asubuhi mimi nitakupeleka kwa hiyo nyumba.
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo nyumba. Uweze kuona ni nini cha ambacho walikuwa wanaendeleza. Umeelewa?
Ndio daktari.
Nitakupeleka kwa hiyo nyumba ili upate kujua ni nini hicho ambacho wanakifanya.
Kwa sababu sasa wanajifanya yani it's like wao ni watu innocent, it's like hawajui
Na lazima ujue.
They are pretending.
anything.
They are totally
Hawajui anything.
Hiyo isikupatie wasiwasi, isikupatie wasiwasi.
pretending.
Mimi hiyo isikupatie wasiwasi. Isikupatie wasiwasi. Hiyo ndio kitu mimi nitakwambia. Nitakusaidia na nitahakikisha umepata kila kitu yako na kila kitu ambayo ilikuwa. Kitu ambacho mimi nitaambia Bi Kenya.
Yes.
Wewe utaangalia vile atavyolala na
Yeah.
Lakini nimechoka.
alale ifike salama.
Usijali.
Nimechoka sana.
Aamke asubuhi, asubuhi njema mimi nitakuwa na yeye.
Yeah.
Asubuhi tushukuru Mungu kwa sababu tutafika na mimi nitakuwa na yeye.
Yeah.
Na nitamsaidia, tutafika kwa hiyo nyumba ili ashuhudie, kwa sababu sasa hivi muda umeenda, niende nipange kazi yangu kwenye ratiba.
Muda umeenda kweli.
Na pia kuna watu wengine fulani kidogo niwahudumie kidogo, ambazo niko na watu ambao nahudumia, nikahudumia moja mbili tatu, tukisubiri kesho mimi nitampeleka.
Eh.
Msichana wangu sio na wasiwasi.
Usiwe na
Asante
Kesho
wasiwasi.
daktari.
asubuhi utakuwa hapo. Yeah. Na nafikiria unajua vile kazi yangu inakuwa.
Ndio.
Yeah.
Anajua kwa sababu
Nimekuwa nikiona kabisa kwa YouTube. Mimi na kwa kuwafahamu na Bi Kenya. Hata vile mliniambia tu mnakuja airport kunilaki, nilikuwa nafurahi sana. And I thank God daktari ulifika, ndio umefika late. I'm so much grateful na yenye natarajia tu ni pesa zangu zitafika.
Yeah.
Ndivyo.
So hiyo isikupee wasiwasi. Hiyo itafika na kila kitu kitakaa sawa.
Don't. Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Kila kitu itakaa sawa na kitapatikana. Pesa zako zitapatikana na kesho asubuhi mimi nitakupeleka. So kijana wangu, acha mimi nijipange, nikapange kazi yangu kwenye ratiba, niweze kumshughulikia kesho asubuhi na mapema.
Yeah. Yeah.
Tutafanya juu chini apate kila kitu na apate kile kitu ambacho ni chake.
Na mimi yeah, na mimi nitahakikisha kwamba ataenda relax, nitamtafutia nyumba mahali ambapo atatulia, kwa sababu unajua kesho tukienda kuona mahali ambapo nyumba yake Mr.
Na yeye mwenyewe atafurahia.
Peter mahali ambapo wanapolea, itakuwa siku ya mafanikio kwake Lanez.
Yeah, nakwambia kazi yangu ni haraka na ni zaidi.
Yeah.
Kuanzia kesho unapata pesa zako na kuanza kupata nyumba.
Asante sana.
Ondoa wasiwasi.
Yeah.
Mimi niko na wewe kwa sababu sasa hivi muda umeenda na ninaona mvua kidogo imekuwa kuwa mvua imeanza kufanya manyunyu. Mimi kitu ambacho nakutakia utafute nguo baridi ujipange ili utulie mahali upumzike.
Lakini nimechoka sana.
Kesho tutakuwa na kazi na tutatembea.
Nimechoka.
Usiwe na wasiwasi.
Okay.
Fuata tu ratiba yangu na kila kitu kitakaa sawa. So Bi Kenya, mimi
Nitafuata.
Yeah.
nashukuru na mimi niko naelekea. So wacha nishughulike, kesho asubuhi tutaweza kukutana tupange vile kazi itavyokuwa.
Nashukuru sana. Yes.
Asante sana daktari.
Nashukuru sana bwana daktari. So Lanez, usikuwe na shida yoyote, usikuwe na mashaka yoyote kuhusu hili. We tulia, just relax. Everything will be sorted out. The moment tumeanza kuwork na daktari, we jua tu mambo yako iko sawa.
Asante sana Bi Kenya.
Yeah. So I'm telling all people out there wenye we are still following Story of Lanez tuendelee kufuata, na please kama huja subscribe, subscribe. Sasa hivi naenda kumtafutia Lanez nyumba akaweze kufeel free, a relax, anawe kidogo pale, ili tukingoja siku ya kesho, angoje siku ya kesho akiwa fresh.